Naitwa Nondo Official na ripoti kutokea Ubungo National House ambako ndiko alikokuwa anaishi marehemu Dida. Niko na mwenyekiti wa serikali za mitaa na nataka kuzungumza naye mawili matatu juu ya maisha yake au maisha ya Dida hapa kwenye mtaa wao na ni jinsi gani anavyomfahamu Dida yeye kama mwenyekiti wa serikali za mtaa. Mheshimiwa, habari yako?
Salama sana, sijui wewe.
Namshukuru Mungu, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Pole sana.
Asante sana, pole nawe pia.
Asante pia. Ni msiba mzito sana huu kwa tasnia ya habari, lakini pia kwa Watanzania wote na haswa kwa mtaa wako wa National House. Tuambie kidogo kuhusu Dida, unamfahamu vipi Dida wewe kama leader wa hapa?
Dida namfahamu kwanza kama ni mkazi wangu ndani ya mtaa wangu wa Ubungo National Housing, mimi ni mwenyekiti wake wa serikali ya mtaa. Lakini pia namfahamu Dida, tulisoma wote shule moja, ingawa yeye alinitangulia darasa, mimi nikawa niko nyuma yake, shule ya Ubungo National Housing ambayo tulisoma hapo elimu ya msingi.
Kwa hiyo Dida ni mzawa wa hapa kabisa.
Ni mzao wa hapa kabisa kabisa kabisa. Kwa maana hiyo ni mtu mmoja ambaye ni mcheshi, mtaratibu, mpole, anajua kuishi na watu, anajua kusaidia watu. Yaani kwa kweli nashindwa hata jinsi ya kumuelezea. Alikuwa na kila sababu, ana kila namna. Na alikuwa akiwasaidia watu mbalimbali kwa mambo mbalimbali wakazaa.
Kwa upande wa mtaa wetu, unahisi kuishi bila Dida nini haswa ambacho kitatucost?
Naweza nikasema alikuwa ni mtu mmoja ambaye anajua kuunganisha watu. Sawa. Kuna kitu fulani kitapungua kwa sababu tumepoteza watu muhimu sana. Kwa sababu naweza nikasema Dida amelisi kutoka kwa mama yake. Hata mama yake alikuwa ni mcheshi, naye alikuwa ni hivyo hivyo kama unavyomuona Dida. Lakini tulimzika mama yake mwaka jana, lakini leo Mwenyezi Mungu amempenda naye Dida, naye amemchukua. Lakini hiyo ndio kazi ya Mungu. Ingawa Mungu atatusaidia, tutapata kina Dida wengine ambao tutakwenda nao sawa kama tulikuwa tunaenda naye sawa. Naam.
Okay, Dida kwa upande wa wanawake hapa kwenye mtaa wetu wa National Housing Ubungo alitufaidi kwa nini haswa?
Kwa upande wa wanawake, alikuwa pamoja na wanawake wenzake katika ushauri mbalimbali kwa masuala ya kibiashara, kimaendeleo, katika kila kitu ambacho kinahusu maendeleo. Alikuwa ni mpenda maendeleo na ni mpenda watu kuwapa hata elimu ya maendeleo na vitu kadhaa kadhaa.
Aliwahi kupewa nafasi ya kuifanyia kazi serikali kivyovyote pindi wakati wa uhai wake?
Kiukweli Dida kama Dida, kutokana na taaluma yake ya uandishi wa habari, mara nyingi anakuwa yuko kwenye jamii. Ukiwa mwandishi kama ni mwanasiasa, unakuwa kwenye jamii karibia muda wote, kuielimisha jamii, kufanya hiki. Kwa ni hivyo. Ila mama yake ndio alikuwa kwenye siasa. Ila yeye alikuwa yuko karibu na jamii kutokana na taaluma yake.
Okay.
Naam.
Ndugu marafiki wa Dida ambao walikuwa wanakuja nyumbani kwa Dida kumuona, kuzungumza naye na kuishi naye, walikuwa pia watu wa hali gani kwenu nyinyi kama viongozi wa serikali?
Walikuwa ni wa hali zote, walikuwa ni wa hali ya chini, hali ya saizi ya kati, hali ya watu wenye kipato cha juu. Walikuwa ni watu tofauti tofauti ambao wana kila hali katika mtazamo wa kila mmoja. Naam.
Okay. Ufanyaji kazi wa Dida Wasafi Media, Wasafi FM ulifaidi mtaa wetu wa National Housing hapa Ubungo?
Ni kweli utangazaji wake kwa Wasafi Media, kweli kama mtaa wa Ubungo National Housing tumefaidika na mambo mengi kuhusiana na Dida. Kwanza naweza nikasema amekuwa maarufu, lakini kwa sababu ametokea mtaa wa Ubungo National Housing pia aliweza kuutangaza mtaa kama ni mkazi wa mtaa wa Ubungo National Housing. Kwa hiyo tulipata umaarufu wa kupitia yeye na kwa kupitia mtaa wetu pia. Naam.
Ulituambia kwamba Dida umesoma naye. Tupatie historia kidogo ya Dida ulivyokuwa naye shuleni. Alikuwa mtu wa tabia zipi, na kwa upande wa kufanya vizuri darasani alikuwa wa mtu wa level gani?
Ni kweli ingawa nilisoma naye shule moja, lakini alinizidi darasa moja. Yeye alikuwa la saba, mimi la sita, lakini alikuwa ni mtu mzuri anayependa masomo, msikivu, anafuata anachoambiwa na walimu. Yaani alikuwa yuko hivyo kiukweli. Alikuwa sio mtoto mkorofi ambaye hana maadili, hapana. Alikuwa na maadili mema. Ya.
Kama mwenyekiti ulipokeaje taarifa za Dida? Yaani taarifa zilikujia, zilikufikia fikiaje?
Kiukweli taarifa zimenishtua sana. Kuumwa kwa Dida nilikuwa najua kwa sababu ofisi yangu iko jirani kabisa na nyumbani kwa kina Dida, ni nyuma yake tu, mtaa wa pili.
Lakini pia zilinishtua nilipokea taarifa jana wakati naangalia mechi ya Simba pamoja na Costi. Nikapata hizi taarifa kidogo zilinishtua kiukweli, zilinishtua, lakini kwa sababu nilikuwa na taarifa kwamba anaumwa na ni kweli alikuwa anaumwa, lakini nikasema ndio kazi ya Mungu, haina makosa. Naam.
Tukushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Asante.
Haya, asante.